Mtaalamu Nyimadi, nimeenda kutafakari, nimefikiri kwa ile sharti la mwisho ambayo umenipa la mimi na kutembea na mama yangu. Nimetafakari kwa kina, nimeona kipengele ile siwezi, gumu.
Adamu, nilikwambia mapema sitaki fyoko fyoko, umeanza tena.
Hamna mganga Nyimadi, sio kwamba nitakuangusha au nimefeli au kwamba nime lose hope. Hamna. Kama kuna sharti lingine unaweza kunibadilishia itakuwa vizuri, tofauti na ile ya kutembea mimi na mama yangu. Mimi nipo tayari.
Adamu, sharti lidogo umelishindwa, je, mengine utayaweza?
Mtaalamu Nyimadi, mimi utajiri kweli nautaka, pesa nataka, na hapa kweli au masharti mengine unakuja kunigea raundi hii mimi nitayaweza. Yeah.
Hamna shida, nipo tayari kubadilishia masharti.
Bwana mdogo vipi? Maana unanitoa ndani mkuku mkuku, unaambia kaka njoo tuzungumze kuna kitu. Wakati ndani kulikuwa ni sehemu nzuri tulivu, tukazungumza na tukaelewana vizuri. Una shida gani?
Kusema kweli kamjukuu, japo wanaume tumeambiwa kuwa na kaba, lakini kusema kweli limenishinda. Hapa katikati bwana Dastela aliumwa sana na tulimpeleka hospitali, walimfanyia kila kitu, wakasema haoni ugonjwa. Na baada ya hapo nilikuja hapa kuulizia, sikukuta kabisa. Nikamuulizia pia na shangazi, naye sikumkuta. Nikamkuta shemeji Tunu, nikamuelezea kwamba Dastela anaumwa sana. Baada ya hapo shemeji Tunu alipomwangalia Dastela akaenda kumleta mganga wake. Mganga wake alituhakikishia kabisa kwamba atakuwa salama na anaweza. Lakini hapa ninapoongea na wewe, huyo mganga alishindwa kumtibia Dastela na Dastela alifariki.
Unasema?
Hata shemeji Tunu alisema niwafiche iwe siri, hataki kujua mtu yoyote. Lakini sasa kusema ukweli, kama mjukuu mimi nikiangalia nyinyi ndugu zangu, na siwezi kabisa nikaitunza hii siri ndani ya moyo wangu, japokuwa inauma sana.
Tunu anakuambia hivyo? Tunu, umeshindwa kujua kama Stella mimi ndugu yangu. Sawa. Sasa mdogo wangu ninachokuomba sasa, na wewe kuwa na kaba. So nikwambia uwe na kaba. Sasa mimi nakwambia uwe na vitu hivi. Yaani uwe na kaba tena ukabe koo vizuri kabisa. Ili ulitunze. Ifanye kama hujaniambia chochote kile. Mimi nitajua jinsi gani ya kudili na hili jambo.
Na masharti matatu hapa. Unatakiwa ukalale makaburini siku 7. Ukishamaliza kulala makaburini, unatakiwa kaniletee mchango wa bahari ya Hormuz ambayo imetenganisha nchi mbili, Irani na Oman. Ukishamaliza hivyo, unatakiwa uniletee maji ya maiti, tena maiti huyo akiwa ni ndugu yako wa damu.
Mtaalamu Nyimadi, hivi nimekuelewa au sijakusikia vizuri? Yaani nikaete mchanga wa bahari ya Hormuz ambapo ndo kuna vita ya Irani.
Sio na wasiwasi wa vita, wewe ni toto la Jimadi na kulinda mimi mwenyewe Nyimadi. Usio na shaka na mabomu. Unaweza ukapigwa bomu na wala usipate madhara yoyote.
Na hilo la kuleta maji ya maiti ya ndugu yangu, mbona mimi hakuna ndugu yangu yoyote ambaye amekufa, mganga Nyimadi?
Adamu, la kutembea na mama yako liliona gumu. Haya, nimejitahidi kukupa masharti mepesi.
Sasa yani unamaanisha sasa nikamuue ndugu yangu?
Namaanisha kalale na mama yako.
Kwa hiyo umesema yule sio wewe. Sasa ni nani?
Yule ni Medusa. Ni kiumbe kutoka kuzimu.
Medusa?
Ndio.
Kwa hiyo unaishi naye pale nyumbani?
Hapana. Yeye amenipa kazi. Na hiyo kazi aliyenipa Sijatekeleza hata moja. Na ndio maana niliposikia anagonga nikachukua maamuzi ya kutokea mlango wa nyuma. Pau, naomba nikuonye. Siku yoyote utakapokutana naye usimsogelee na wala usimpe nafasi ya kuzungumza naye, kwa sababu kile kiumbe kinahitaji kula nyama ya binadamu. Hivyo ukimsogelea atakufanya kitu kibaya au atakula nyama. Hatojali kama wewe ni mchawi.
Idris, nadhani kwa mara ya kwanza haukunielewa vizuri. Mimi sio jini, bali ndani yangu ndio kuna jini, na ni mzuri tu, hana shida na mtu.
Tunu, usinichuze. Hakunaga jini mzuri hata siku moja. Majini yote wabaya. Ndio maana vyakula vyao ni damu, mara nyama, lakini hizi nyama sio za ng'ombe wala mbuzi, nyama za binadamu. Sasa utasemaje kuna jini mzuri? Labda mimi cha kukushauri uende kwa Mwamposa akamtoe huyo jini ndani yako, ili uwe mtu kama sisi.
Idris, acha kuishi kwa kukariri. Majini wapo aina nyingi kama walivyokuwa binadamu, kwa sababu binadamu kuna wazuri na kuna wabaya, na hata majini hivyo hivyo kuna wazuri na wabaya. Kwa hiyo alokuwepo ndani yangu sio mbaya, ni jini mzuri kabisa na hana shida na mtu, na yuko ndani yangu kwa kazi maalum. Sijui.
Don't touch my handbag. Ujini uliokuwa nao na bega, huwezi kuongea bila kushika bega. Sikiliza nikwambie Tunu, baba yangu mzee Adinani amekufa, hajaniachia kiwanja wala nyumba. Urithi pekee alioniachia ni hiki chenyewe hivi. Haya, ukishika bega ikiondoka ufutio. Ongea bila kunishika bega na kusikia, sikio liko huku sio hapa, tusishikane mabega.
Basi sawa, mimi leo nataka nikwambie kila kitu.
Ili uelewane na mimi, nielezee hiyo kazi ambayo huyu jini wako anaifanya, ili unitie ubaridi katika moyo wangu, maana moyo wangu mimi hauna amani.
Na masharti matatu hapa. Unatakiwa ukalale makaburini siku 7. Ukishamaliza kulala makaburini, unatakiwa ukaniletee mchango wa bahari ya Hormuz ambayo imetenganisha nchi mbili, Irani na Oman. Ukishamaliza hivyo, unatakiwa uniletee maji ya maiti, tena maiti huyo akiwa ni ndugu yako wa damu.
Ah, mzee Spy wala. Hebu tuachane nao. Yaani nimekupigia kwa sababu gani? Sasa kwambieje? Aje leo nina furaha sana. Sana. Na bwana, kumbe uchawi ndo una raha kiasi hiki. Ah, na enjoy sana babu yangu. Yaani sana. Mpaka najihisi kama nilichelewa ni. Sio kwani hujanishauri mapema. Ah, mara kwa kweli nilikuwa nauchukia kweli, lakini sasa hivi yaani natamani hata ningeanza mapema, sio nimechelewa wapi? Kwa sababu sasa hivi yani ninapotaka kwenda mimi naenda. Chochote ninachokitaka mimi nafanya. Eh? Alafu kubwa kuliko naheshimika vibaya mno kwenye mji huu. Yaani sasa hivi hadi jina langu limekuwa mtoka kwenye mji huu. Ah, watu wananiogopa sana. Heshima full. Kwanza chochote ninachokitaka mimi nakipata. Si nini mtu nikienda dukani sio kwanza sasa hivi wananiogopa. Kwa hiyo nikiongea tu mtu anatekeleza. Ah, sasa ndio hivyo wa kuzaliwa, lakini sasa nilikuwa mimi siujui, yani nilikuwa sijui. Sasa mimi nilikuwa najua kama ninao wa kuzaliwa wa kurithi. Ah, basi ndio hivyo.
Nini? Ah, sasa hiyo kafara mimi nashindwa kutoa. Yaani babu mimi sikuficha. Mimi chochote mimi nitakachoamrishwa kwamba ukifanya mimi nafanya. Kwanza wao ndugu kibao ambao wana faida na mimi naachaje? Sinapitia. Yaani mimi yote tu yaliyoko mbele yangu mimi napitia. Mimi tu wana faida na mimi. Ah, sasa kwani hata kama akiwa na faida ndio nini? Mimi mradi tu mambo yangu yaende. Namwachaje sasa? Ah, ndio maana uchawi uliwashinda. Ndio maana walishindwa. Sababu waliangalia mama mzazi sio kama vile ulivyosema. Aliangalia kama si ni mama yake mzazi, si mama nini? Ndio maana alifeli sasa. Ah. Mama kwani nikimtoa mama kwani ndo kuna nini? Kwani hata kama nisipomtoa si atakufa tu? Yaani mimi nikimtoa atakufa, hata nikisema niogope. Mungu akishaamua kumchukua anamchukua. Sasa anakufa vile vile. Sasa bwana nimchukua mimi ili nipate faida. Sasa Mungu akimchukua ni kifo kile cha kawaida, mimi nitafanikiwa nini? Nitapata nini sasa? Si bwana nimtoe mimi najua nitafaidika. Ah, mimi naonaga wajinga, wewe unaambiwa mtoe si nani, si shangazi yako, unaogopa nini? Ah, unaogopa kesho anakufa. Unaanza kujilaumu sababu ningemchukua ningemtoa mimi ningefanikiwa. Sasa akili za si nimekulisi wewe, mimi nimekulisi akili tu lakini vitendo nimekuzidi. Ah, basi babu ndo hivyo bwana. Leo tu nimejisikia nikasema nikucheki kwanza. Ah, poa. Msalimie huyo mwanamke tunayechangia. Ah, mchana mwema babu. Ah, mzee mwitu spy. Ah, bwana. Ah, babu bwana. Tayari sana.
Fryson, nakuomba mara moja.
Habari yako?
Salama. Fryson, nadhani Baraka amefikia nyumbani kwako.
Yeah.
Ndugu yako mji anauvamia kwa pupa. Kwa hiyo natakiwa umwambie, akiendelea na hiyo tabia atahatarisha maisha yake.
Ngoja kwanza. Ina maana bi mwanamke anayemzungumzia ndio wewe?
Bila shaka ni mimi, ila cha msingi zingatia nilichokuambia.
Usiku kiingia, sauti zinanyamaza, giza likitanda, siri zinaanza, lakini kuna mwanga hauzimiki kamwe. Ni Tunu anakuja, nguvu zake ni za ajabu.
Shangazi, tunaanzia wapi?
Kama nilivyokuambia, punguza wasiwasi, ili jambo limeisha.
Wewe shangazi, wewe una ngojera ngojera nyingi sana, ila kutekeleza jambo ile maneno uko vizuri shangazi yangu bwana.
Wewe nenda nyumbani ukachukue nguo yake ya ndani uje nayo hapa, mimi nakusubiria hapa.
Hebu kuwa serious shangazi yangu, yaani nguo ya ndani tu unaweza kumfunga kudama.
Kwani wewe umwamini Sikonko?
Kwa sababu umetaja Sikonko, huyo kidogo namwamini, ingawa sijamuona. Nenda uvinu Na huyu hapa.
Nathan, unajua kwa nini nilikukataza mjukuu na shangazi yake hawapaswi kujua kifo cha Stella? Eh?
Hapana, sijui.
Ni kwa sababu Stella alikuwa ni kistuli chao. Na kwa kuwa wewe umewapa habari kwamba Stella amekufa, basi wewe ndio utakuwa mbadala wake.
Kivipi?
Ni kwa sababu kistuli hakitoki nje ya familia, kinatokaga ndani ya familia. Na kwa kuwa nilikupa siri na ukashindwa kuitunza, basi jiandae kuwa kistuli chao.
Yaani mimi shemeji sielewa hata kimoja. Sijui habari za vistuli, sijui habari za nini, mara sijui za nani. Mimi sijaelewa hata kimoja, sijaelewa kabisa yani, sijaelewa. Yeah. Shemeji, unaenda hapo bado hujaweza kuongea. Shemeji.
Alikuwa anakuambia nini?
Mimi sielewi, alikuwa anazungumzia si mambo ya kistuli, mimi hata sijaelewa.
Ah, unasemaje wewe? Hebu niambie vizuri mdogo wangu. Hajakwambia kitu chochote kile?
Mimi sijaelewa.
Hakuna kitu kabisa kabisa.
Hamna.
Sasa nisikilize kwa makini. Hii nyumba ni ya kwangu mimi. Hapa natakiwa nisikilize mimi. Tena nisikilize vizuri. Umenielewa?
Nimekuelewa.
Ikuingia akilini hii. Usije ukamwamini kwa maneno yake ya aina yoyote. Unatakiwa uniamini mimi na unielewe mimi. Kwa sababu mimi ndo mwenye nyumba hapa. Mimi ndo kaka yako. Umenielewa vizuri?
Nimekuelewa.
Sio kunielewa, nasema tu nimekuelewa. Unielewe na unisikie. Namjua yule. Kwa vitu vingine ambavyo kuunganisha kutaka kuharibu familia tu. Kuharibu familia tu. Ndio alivyo yule.
Huyu naye mbona atokei, amechelewa mpaka sasa hivi?
Kama unavyoona hapa Daktari Musa ofisini kwangu kuna kila aina za dawa mbalimbali. Kama unasumbuka na changamoto za mitihani ya kichawi na mitihani ya kishetani, unahitaji dawa ya kuvunja maagano ya kichawi na ya kishetani, uwe mtu wa mafanikio. Umekuwa ni mtu mwenye kupambana sana katika maisha, unakuwa sio mtu mwenye kufanikiwa. Unahitaji dawa za kuvunja hayo maagano na dawa za maradhi mbalimbali. Kama unahitaji kumiliki pete, namaanisha pete za bahati, pete zenye kuendana na ufalme wa nyota yako, au unahitaji kumiliki pete za majini, pete za kukupa mvuto kupitia kile unachokifanya, pete ya kukupatia mafanikio, pete iliyofanyiwa kafara ya wanyama mbalimbali. Unahitaji kujifunza elimu mbalimbali za kiroho na unahitaji kuwasiliana na mimi Daktari Musa kwa tiba pamoja na dua, usisite kubonyeza alama ya jumlisha 255 784 120 592.